Huyu mwalimu anaitwa Sheikh Abdurrahman. Najua wengi mnamjua hapa, anazunguka hapa kijijini. Kwa jina lingine anaitwa Yesu. Wangapi wanamjua?
Ushasikia hiyo jina?
Umewahi kusikia mtu anaitwa Yesu huko anatembea tembea, ama Yesu yule wa Biblia peke yake? Yule Asante.
Biblia ndio tunasikia, lakini hatujamuona na macho, huwa tunamsikia tu,
Ndo mnasikia. Lakini hamjai kumuona.
hatujawahi kumuona.
Sawa.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana ndugu zangu, na karibisheni sana katika hii channel. Mjisikie mko sehemu salama kabisa na sehemu ambayo inafaa kabisa. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguna. Tunaendelea na updates za shughuli ambayo inafanyika hapa katika kaunti ya Homa Bay. Kama mnavyojionea hapo nyuma yetu ni msikiti ambao tunaendelea nao, na alhamdulillah sasa hivi tumefika roofing. Polepole tu tuweke madirisha alafu tuanze mambo ya plaster inshallah. Na leo alhamdulillah tuko na neema kubwa sana kupata mgeni ambaye ukimtazama hivi bila shaka utaona huyu ni shekhe huyu. Kwa shakli yake yani ni shekhe, lakini vipi huyu amekuja kusilimu. Kwanza ni vizuri tusalimiane, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako. Kwa mari Nyasaye bed code.
Erokamano. Erokamano.
Vizuri uzungumze kwa sauti alafu tuambie unaitwa nani na kwenu ni wapi?
Kwa majina mi naitwa Peter Ochieng Awiti. Kwetu ni Kanyaluo North. Natoka sehemu za Diedo hapa juu.
Hapa hapa.
Hapa hapa karibu na mosque hapa.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Na lengo lako kutembea hapa, nimesikia ukisema umekuja kujiunga nasi.
Nimeamua kwa roho yangu ili nijiunge na nyinyi kwa Uislamu.
Kuwa Muislamu.
Niwe Muislamu. Manake kuna kijana wangu mkubwa, yeye ni Muislamu.
Amekopea pia maneno.
Alikuwa ananipea maneno lakini mosque haikuwa iko hapa. Sasa mosque iko, nimeona mosque iko hapa karibu, nikaamua nijiunge na nyinyi.
Ndio. Mashallah, tabarakallah.
Naweza tembea na mguu nikuje, ni swali nirudi nyumbani.
Ndio, narudi nyumbani.
Ndio.
Bila shaka hapa watu wengi wamejiunga na Uislamu, na nina imani pia naamini kwamba msikiti ukiisha tu wengi watazidi kujiunga na Uislamu, kwa kuwa wengi naona shaka yao ni tukiwa Waislamu tutaabudu wapi, tutasoma dini vipi, au tutakuwa tu ni kubadilisha jina tu na kuitwa labda Abdallah, Muhammad na nani. Kwa hivyo huyu ndugu yetu sasa hivi nimuita ndugu yetu kwa sababu yeye nia yake kashatia nia ya kuwa mmoja wetu, na Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo tunakukaribisha sana, lakini kabla sija kusilimisha, labda huyu mwalimu anajulikana kama Sheikh Abdurrahman anaweza kuwa na nasaha moja au mbili, nisimfungie, anaweza kusema jambo lolote inshallah, ima kuhusiana na mjengo, kuhusiana na dini, dawa, nini, alafu tumsilimishe huyu ndugu yetu inshallah.
Naam, shukran Sheikh Ramadhan Kuria. Ni hakika ni ndugu zetu Wajaluo wanaposikia maneno kutoka katika aliyotumwa naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaikaribisha kwa upesi. Ndio kama vile ndugu yetu pia amekubali kuwa Uislamu, na kweli mji huu alikuwa mna msikiti, na saizi Allah amejalia waliosilimu, imefanya msikiti imekuwepo, na haitakikani msikiti peke yake. Allah akijalia, baada ya kumaliza msikiti tutengeze jijumba ambaye wanakuwa wanasoma ndani yake, maanake mtu hawezi kuingia Islamu bila kuwa na elimu. Elimu wakipata hawa watakuwa ni wenye kushika Uislamu katika huu miji iliyokuwa hako. Sasa nashukuru sana kwanza ndugu yangu kukubali kuwa Muislamu. Kwanza nipe mkono mara ya pili.
Asante.
Kabila zingine huwa ni ngumu sana kuwa Waislamu kwa haraka kama sehemu za kina Ramadhan Kuria, lakini sehemu hii ya Kendu Bay alhamdulillah Wajaluo ni rahisi wawe Waislamu. Sasa ni nyinyi Waislamu ndio tujenge, tuzidi kufanya dawa. Nyinyi Waislamu ndio wasimamisheni kama vile mlijitokezea. Tunashukuru kwa hayo mpaka mkajenga msikiti, sababu ya hawa walioingia katika dini ya Kiislamu, na inshallah mzidi kuweka thawabu, maanake sisi tumejaliwa kupeleka neno ama kupeleka ujumbe na ujumbe ya Allah, na ikawa nasilimu, na nyinyi pia Allah awajalie kutusaidia kuwajengea hiyo msikiti, madrasa na mambo mengine, hiyo wawe na elimu. Na elimu hiyo pia, baada ya kupata elimu tutaweza jenga nyumba ama madrasa, lakini ikawa hamna mwalimu. Mwalimu pia tutaomba tu nyinyi tu mtusaidie njia tunaweza kupata mshahara ya kumlipa mwalimu ili hawa wapate elimu. Kwa hayo naregesha maiki hii kwa Sheikh Ramadhan aendelee.
Shukran Sheikh wangu. Mimi ni mwanafunzi wake, mwalimu wetu huyu siku nyingi mashallah. Sasa ulisema kwa jina unaitwa Awiti.
Naitwa Peter Ochieng Awiti.
Okay, Peter. Kwa hivyo Peter, ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:42, Yesu anamwambia wewe jina lako ni Peter, lakini manake ni Kefa. Tafsiri yake ni jiwe. Lwanda.
Luandane kuma Yesu ng'iso Petro ni Lwanda ni managere kanisa mara.
Lwanda ne.
Lwanda be nyalo gere, inyalo kunyo makunyre adier
Kule kama kule kwenye timbo kwenye wanachimba mawe.
kwenye timbo ndio Lwanda.
Kwa hivyo sasa huyu ni Petro, sio ile ya kuweka kwenye gari. Petro yani Peter. Peter historia yake ni tumeijua, lakini hataki kuidiscuss kwa sasa hivi. Lakini ukitaka kumjua vizuri Peter, ukisoma kwenye Mathayo 16:23 utajua ni mtu aina gani. Ndugu yangu, inua kidole cha shahada namna hii.
Siem kama
Achiel.
Machiel.
Ang'o mantie polo?
Nani yako juu? Nani huyo?
Ng'ama nitie ga e polo kucho?
Nani
Nyasaye mantie polo.
Na
Nyasaye, Mwenyezi Mungu. Wangapi? Adi.
gin adi? Nyiseche adi mantie polo?
Ok achiel.
Wallahi.
Anasema ni moja.
Anasema ni moja.
Sasa hivyo ulivyoinua kidole hicho unashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tena karibu aguze mbingu. Unainua sana. Asante sana.
Uweteremshe.
Haya.
Naam.
Sema ashhadu
Ashahadu
an la ilaha illallah wa ashhadu
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
anna Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo napotamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola mwingine apasai kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nyasaye achiel kende
Nyasaye achiel kende Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Nyasaye, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Nyasaye, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo ya kwamba Isa bin Maryam si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Isa bin Maryam si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe umekuwa Muislamu,
Umekuwa Muislamu. Naam.
unaweza ukateremsha. Sasa vile kijana wako anaitwa nani?
Naitwa Zephania Awiti.
Jina alilopata katika dini ya Uislamu anaitwa nani ama hujui?
Sikuwa nimemuuliza lakini ako na hiyo karatasi.
Akaona certificate ya kusilimu. Wewe umejiunga na sisi, unaweza ukabaki na Peter au unaweza ukabadilisha, lakini Peter sikushauri ubaki na Peter kwa sababu Peter
Kwa mkorofishi.
itakukorofisha kidogo. Ungependa kuitwa nani katika Uislamu? Kuna majina mazuri mazuri mengi tu.
Ismail.
Ismail.
Takbir.
Allahu Akbar. Kachagua mwenyewe Ismail. Kwa hivyo anajua kwamba huyo ni Muislamu.
Ismail.
Ismail ibn Ibrahim alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndugu yake Ishaka.
Naam.
Ishaka naye vile vile nabii wa Mwenyezi Mungu. Ishaka akamzaa Yakub. Yakub ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yakub akamzaa Yusuf.
Yusuf mtume wa Mungu.
Yusuf vile vile nani? Ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Yaani ilikuwa ni familia ya manabii. Lakini wengi katika Wakristo hawaamini kama Ibrahimu alikuwa nabii. Alikuwa anasema tu alikuwa ni mtu tu hivi hivi anatembea tembea hapa na pale kivipi. Leo sio siku ya kupika mada ndugu zangu, mkitazama mjengo unaendelea vizuri alhamdulillah, na tunazidi kuwaomba ushirikiano wenu wa hali na mali na dua kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu atujalie wepesi na atukubalie amali hii. Ndio tunasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kwa hivyo huyu mwenzetu amesha kuwa Muislamu, naomba nimkumbatie, nimkaribisha katika dini kabisa.
Naam. Naam.
Asante.
Karibu sana Warwaki
Na mimi pia nitakupatia.
Erokamano.
Shukran.
Erokamano.
Sasa naitwa Ismaili.
Ismail.
Ismaili
Warwaki, Warwaki Dala, Warwaki
Erokamano.
Waruaki msikiti.
msikiti, si ndio eh?
Kamano.
Naam, naam.
Na vile vile si una mke
Niko na mke
Naam.
na yeye ni Mkristo,
Ndio.
Mkristo.
ongea naye vizuri, mtembeze hapa, naye pia aje apate elimu, aulize ulize, ajibiwe, na inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoza, na watoto wengine pia kama wapo, Mwenyezi Mungu atawaongoza inshallah.
Naam. Naam. Amin rabbil alamin.
Kwa hivyo sisi hatuna la ziada hapa, tunaendelea na ujenzi, bado tuko ground, dawa inaendelea licha ya kuwa hatuweki sana, lakini mambo yanayoendelea Mwenyezi Mungu tu ndiye anayejua, na mambo mengine huwa tunaamua kunyamazia kidogo kidogo, sema chini ya maji. Yani kazi inaendelea alhamdulillah, wala hatuogopi chochote. Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi na alhamdulillah watu wanazidi kuwa Waislamu. Hilo ndilo jambo la muhimu, na dawa inaendelea kufika. Na leo ni siku ambayo watu wengi katika maeneo haya wanafanya ibada, siku ya Sabato, wanasema siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Kwa hivyo leo ni Jumamosi na inshallah tunaendelea. Kwa hivyo yeyote ambaye angependa kushirikiana nasi, basi milango iko wazi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Waislamu, tayari ndugu yetu anaitwa Ismail amesilimu kutoka katika Ukristo. Ulikuwa uko katika dini gani kitambo?
Mkristo.
Ukristo dini gani? Maanake kuna dhehebu.
SDS.
Alikuwa ni wa SDA na Allah amemjalia akaona ukweli, mwangaza, na akawa katika Uislamu. Tayari tumemweka katika Uislamu na tayari tunampa Qur'an tafsir ya Kizungu ili aelewe Uislamu, asome kidogo kidogo ili aelewe Uislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, hizi vatakana sehemu hivi sana Qur'an. Ikiweza kupatikana itakuwa ni nzuri, atumiwe Sheikh Ramadhan Kuria ili tuzipate hizi Qur'an. Kwanza namkabidhi Qur'an na mkono wa kulia, Sheikh, hii ndio ngao yako.
Nashukuru.
Wakristo wote wakikuuliza jambo, haya ziko hapa. Iwe ni ya kuswali, iwe ni ya kutoa viato, iwe ni watume, ni walitumwa na Mwenyezi Mungu, zote ziko hapa. Hiyo tayari ni Qur'an Al-Karim, maanake haina shaka ndani yake kabisa, na unaitunza hii, sije ukaipasua ukaingia naye chooni, utakuwa umepata laana. Bibi yako pia asishike kama yuko hali ya vile Mwenyezi Mungu alivyompangia. Ya pili ni kitabu ya ibada, maanake ni sala. Kitabu ya sala nampa aanze naye, lakini mafunzo atapata kama Allah atajalia tupate walimu kuwafunza hapa hapa. Lakini sasa saizi atasoma soma kidogo, kwa sababu ni mtu ameenda shule. Allah amjalie na ashike yale ambaye yako ndani. Na unaposoma hii, kama umepata jambo unakuja unauliza swali, unaelezewa kamili, sawa.
Sawa.
Sasa hiyo umepokea, hii ni ya sala hii. Ibada yote Allahu Akbar yote utapata. Kushika udhu utapata umu. Kutoa viatu utapata umu. Kila kitu utapata. Kwenda chooni, dua ya chooni, dua ya kutoka chooni hapa. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumejaliwa sisi kwa kuzungumza pamoja na Sheikh Ramadhani na watu wakawa wanasilimu, na yale tunawaambia ya kuwa Allah akiwajalia mtusaidie katika uwezo wenu, kama vile Mwenyezi Mungu anapozungumza Qur'an ya kuwa utumie mali yako kusimamisha dini iliyokuwa ya Islam. Tunaomba tu inshallah Allah akiwajalia kwa yule ana uwezo, tayari tuendelea na msikiti. Msikiti mnaona vile ilivyokuwako, bado inataka na simiti, inataka na tairi, inataka na vitu vingi ambaye bado inahusiana na msikiti. Na tayari pia ni choo hii. Choo tayari pia inatakana ukuta wake mawe na mlango wake pia. Nini choo upande wa wanawake na upande wa wanaume iko upande ule. Sasa hiyo pia tunaomba, maana inataka kumwagwa juu, inatakana simiti, sio ya kupigwa mabati juu, ni ya kumwagwa tu iwe permanent pale pale. Sasa tunaomba katika uwezo ya Allah atakayojalia, namba mmepewa na Sheikh Ramadhan Kuria, kila kitu mnaye, mtusaidie katika uwezo wenu na sisi tufanye kazi ya Allah kuwafikishia na kuingia katika dini ya Kiislamu. Kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran Sheikh. Asante.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي. ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
Kwa ndugu zangu Waislamu ambao wananisikiza katika mtandao, hawa ni ndugu zetu katika Adamu na ni jamaa zetu ambaye jirani yetu ambaye wako karibu na msikiti huu. Sasa tunawaalika inshallah, tukifungua msikiti tuwe naye pamoja, tuwe nao pamoja ili tuburudike pamoja. Nafikiria itakuwa ni khair katika mafunzo ya dini, ambaye siku hiyo pia tukishawalika tutafunzana kwa dini na Mwenyezi Mungu akijalia khair, ili tujue ukweli uko wapi. Sasa nitazungumza Kijaluo, lakini kidogo nitachanganya na Kiswahili ili eleweke kwa jamaa zetu wa kusikiza. Amoso uduto no kweuru. Naam. Wan jo Islam wang'eyo ni Nyasaye nooro joote gi buk adi ang'wen.
Jaote mokwongo mana Nyasaye ooro, noore gi buk miluongo ni Rapar mar Chik. Kwanza Mwenyezi Mungu aliwatuma watume wanne. Baada ya kuwatuma watume wanne, akawatuma na vitabu. Wa kwanza kutumwa na kitabu alikuwa ni Mtume Musa na kitabu ya Taurat. Ya pili akatumwa Daudi na kitabu ya Zabur. Mar ariyo noor Daudi gi buk miluongo ni Zabur. Zabur wasome e Quran, un bende usome Biblia. Donge mano adier? Ya tatu Mwenyezi Mungu akamtuma mtume ambaye Masihi Isa, Isa bin Mariam, ama Yesu mtoto wa Mariamu, ama Mesia mtoto wa Mariamu, na kitabu inayoitwa Injili. Yesu wuod Mariam nool kod buk mar Injili. En Mathayo, Mariko, Luka, Johana gi Fweny. Wasome Quran. Kato koro Nyasaye oro jaote miluongo ni Muhammad. Ma ranyisi ne mang'eny nitie e Biblia. Nitie ang'o? E Biblia. Koro gima wawacho ga ni wan wawegi. Nitie joma wacho ni Jo-Islam lamo dhiang', ati Waislamu wanaabudu ng'ombe. Tena owacho gi pache en owuon. Anazungumza kwa fikra yake mwenyewe. Anasema Waislamu wanaabudu ng'ombe. Wengine wanasema Waislamu wanaabudu Muhammad. Sawa? Ati Waislamu wanaabudu Muhammad. Lakini hawana andi. Jok moko wacho ni Jo-Islam lamo Muhammad. Lakini Waislamu hawamwabudu Muhammad. Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Jo-Islam lamo Nyasaye manochwe polo gi piny. Akatuumba ndani ya tumbo ya mama yetu. Kato chako chwewa e bunde minewa. Ni be ing'eni ni be ing'eni ni nyalo bet e bundi mama manyuoli? Hakuna anayejua ya kuwa alikuwa anaweza kukaa ndani ya tumbo ya mama, ila Mwenyezi Mungu aliyokuwa mbinguni. Sasa hapa kae Nyasaye nyisowa ni mondo wabed wa e ringruok adi mar Adam.
Achiel.
Mano ok adwa duoko osiepna ni.
Kamano.
To joote oor kuom Ada ma wan Adam waduto. Koro akwayo ni ng'ama nigi penj kokilem. Ng'ama nigi penj nyalo miyowa penj.
Penj to waonge godo.
Achiel.
En mana ne muma wa, yani iluongowa to wabiro ma ok wamino wach. Koro en mana ni gimi iluongowa emiwachonwa to wan walame alama to wadhi adhiya ir jok mamoko.
Naam. Kwa wacho niya, en oseketo lemo nyime. Lemo en mano ok lemo, en kwayo. Kwayo nyime kapod ok wawacho ariyo adek. Nikech japuonj cha owacho ni ne en gi wach ariyo adek. Koro nonego wawach achiel ariyo adek. Nikech koluwore gi dhok masani ni waneno marach, ok waneno neno maber ni jok mochwe ma oa e chwech mar Adam kadho akadha to ok dwa moso jowetegi mantie ka.
Ok ber. Wan thuolo.
Mano be Naam. Sasa shekhe, karibu bwana, uzungumze moja mbili tatu. Nimefanya introduction na inshallah wanasema wana haraka kwa sababu wanaishi mbali mbali inshallah khair.
Kwanza niwasalimie kwa salamu za amani, tunasema assalamu alaikum. Kumbe mnajua. Kwanza tunawakaribisha na tunafurahi vile mmetutembelea.
Asante.
Najua pia na nyinyi mko kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu. Naona mmebeba vitabu na pia sisi hapa tunafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na tunawakaribisha.
Asante.
Tunawakaribisha na tumefurahi vile mmetembelea.
Asante.
Huyu mwalimu anaitwa Sheikh Abdurrahman. Najua wengi mnamjua hapa, anazunguka hapa kijijini. Kwa jina lingine anaitwa Yesu. Wangapi wanamjua?
Ushasikia hiyo jina?
Umewahi kusikia mtu anaitwa Yesu huko anatembea tembea, ama Yesu yule wa Biblia peke yake? Yule
Ule wa Biblia ndio tunasikia, lakini hatujamuona na macho.
Asante. Ndo mnasikia?
Huwa tunamsikia tu.
Lakini hamjai kumuona.
Hatujawahi kumuona.
Sawa. Sasa huyo kwa sababu mnamsikia na hamjai kumuona, pia vile vile hata sisi ni hivyo hivyo. Tunamsoma katika vitabu Najua mnamsoma kwenye Biblia. Sisi Waislamu pia tunamsoma katika Qur'ani na vile vile hata katika Biblia. Kwa hivyo nitamzungumzia huyo tu, alafu ni dakika moja kisha muondoke. Yesu ambaye Wakristo wengi wanaamini kuwa ni mwana wa Mungu au ndiye Mungu mwenyewe. Sisi katika Uislamu tunamchukulia ama tumefundishwa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Jaote mar Nyasaye. Na alipotumwa alitumwa kwa wana wa Israeli awafundishe kwamba Nyasaye en achiel kende. Sasa leo tunaona watu wameacha yale mafundisho, wameanza mafundisho tofauti. Tunasema Yesu alikuwa Muislamu kwa kufundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na sisi hapa, ukija hapa utakuta tukifanya ibada kama vile Yesu alivyokuwa anafanya. Nitafanya kwa mfano. Ukisoma katika kitabu chenu Mathayo 26:39, na nitauliza mtihani, tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo. Nataka unisomee hiyo peke yake alafu tutamaliza hayo maneno. Mathayo parario gauchiel paradek gacheko, si ndio?
26 39. 9. 30.
Paradek. Unaona, eh? Tuangalie Yesu alikuwa anafanya ibada vipi? Sijui kwa Kijaluo inasemaje, lakini kwenye
Kaka nolemo. Nolemo e yo mane?
Nani amepata? Huyu amepata?
Pata Mathayo.
Huyu amepata. Subiri atusomee. Inasemaje?
Eka nochwalore nyime matin, mopodho piny auma, kolemo niya,
Naam, hapa alisongea kidogo mbele,
Aya, Yesu akaendelea mbele kidogo, nopodho piny auma, si ndio mnasema kidogo?
akaendelea mbele kidogo, aka
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka chini, akafanya nini? Hapo chini sasa, kwenda chini, eti akafanya nini?
A Wuora, ka nyalore to kikombe mar masirani mondo okadha.
Inatosha. Kumbe alikuwa anaomba Mungu wakati alikuwa anataka kumuua aondolewe kikombe ya nini? Ya mauti.
Ya mauti.
Lakini alikuwa anaomba akiwa ameweka uso wapi?
Chini.
Penyi ndonge.
Piny.
Sasa hapa unaona hii nyumba hii?
koketo lela wang'e mare piny.
Hii nyumba ni kwa ajili ya watu kuja kuabudu Mwenyezi Mungu, na tunasujudu, tunaweka nyuso zetu chini. Andiko la mwisho inasemaje? Mathayo, na wewe usiachwe hivyo, ulikuwa umefungua 21:12. 21:12 inasemaje? 12 hapo. Yesu nodonjo.
Yesu oriembo johala e hekalu. Yesu nodonjo e hekalu moriembo ji duto mane loko ohala kendo ng'iewo gik moko kanyo. Nokawo mesni mag jowil pesa kod rombe mag jolok akudhe mogoyo piny.
Ndio.
Eka nowachonegi niya, Ondiki e Muma ni, oda oluong ni od lemo. Un to uloke od jomecho.
Unaona sasa, kumbe ni nyumba ya kufanya nini?
Od lemo.
Yesu alipoingia katika hekalu, hekalu sasa hii ukienda huko sehemu za Yerusalemu ni msikiti. Alipoingia huko alikuta wanauza, wanabadilisha fedha, wanauza njiwa, si unajua njiwa wale. Lakini tunaambiwa alipindua pindua meza zao na viti vyao, na akawaambia imeandikwa katika maneno ya Mwenyezi Mungu, hii nyumba itaitwa nyumba ya kufanya nini?
Akuru,
Kuabudu Mungu.
Ya kuomba ama ya kuimbaimba?
Ya kuomba.
Ya kuomba. Sasa hii nyumba ni ya kumuombea Mwenyezi Mungu. Tunaabudia humo ndani, tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo karibuni sana.
na ndio hiyo tumewaalika.
Sisi tunasema huyo Yesu wa Biblia yenu ni Muislamu mwenzetu. Na mkitaka kumfuata vizuri, karibuni upande huu.
Na alafu ya pili nimewaalika nyote, tutawaandikia barua Mungu akiwajalia, tuje tusherekee pamoja hapa.
Asanteni, sawa?